TV Updates. Naam, mtazamaji, najua sasa unapata ufahamu kuhusiana na kampuni ya huduma za meli nchini. Sasa leo nataka nikufahamishe hivi. Kampuni ya huduma za meli nchini ina matawi matatu ambayo ni Kigoma, Kyela na Mwanza. Makao makuu ya kampuni yako Mwanza, na sasa nataka niangazie tawi moja baada ya lingine. Nakutana na Captain Mwita Samson Bembele. Huyu ndiye kaimu meneja wa tawi la Mwanza.
Ninaitwa Captain Bembele Samson Mwita, ni mwajiriwa katika kampuni ya Marine Service, na kwa sasa pamoja na kuwa captain nina kaimu kama manager tawi la Mwanza. Ya tawi la Mwanza katika siku za nyuma lilikuwa ni mhimili wa kampuni ya Marine Services, kwa maana ya kwamba shughuli za kampuni kwa maana ya uzalishaji, kwa sababu sisi ni kampuni tunayotoa huduma za usafirishaji abiria na mizigo, lakini pamoja na usafirishaji pia tunafanya biashara. Kwa huduma tunazozitoa kuna mapato. Kwa hiyo mapato yaliyokuwa yanapatikana kwa shughuli zetu za usafirishaji wa abiria na mizigo ulikuwa ni uti wa mgongo kwa kampuni. Mwanza tuna jumla ya meli 9. Sasa meli 9 zote zinapofanya kazi, uzalishaji ni mkubwa, na kwa maana hiyo mapato ya kampuni yalikuwa ni mengi kutoka kwenye tawi hili la Mwanza. Kuna uhitaji wa uwepo wa meli mpya ambayo serikali ilitoa ahadi kwa kipindi kirefu, na wakati umefika serikali ikaona ilitekeleze hilo. Kwa hiyo tutakuwa na meli mpya moja, meli ya kubwa ya abiria ambayo ina uwezo wa kuchukua abiria 1200 pamoja na mzigo tani 400. Huo ni mradi wa kwanza, lakini kuna miradi miwili hii ya ukarabati wa meli kongwe, meli ya Mv.Victoria ambayo inafanya safari zake kati ya Mwanza na Bukoba. Pamoja na hilo, kuna mradi wa kuifufua meli ya Mv.Butiama ambayo ina uwezo wa kuchukua abiria 200 pamoja na mzigo tani 100. Na mradi wa nne ni mradi wa utengenezaji wa chelezo ambacho kitatumika kuitengenezea hiyo meli mpya.
Katika kipindi hiki nini anaona Captain Mwita Samson Bembele?
Kwa mikakati iliyopo ya kampuni na nia ya serikali kutaka kufufua vyombo vinavyomilikiwa na vinavyosimamiwa na kampuni. Mbele yangu mimi nikiutazama na uona mwanga mkubwa unakuja. Mr. Eric Hamisi amekuja kwenye kampuni hii Novemba mwaka 2016, akakuta taa ya kampuni imezimika. Hali iliyokuwepo, hakuna mtu aliyekuwa na mategemeo kwamba kuna siku moja tutazungumza uwezekano wa uwepo uhai kama nilivyozungumza hapa nyuma. Na alipokuja, nakumbuka kikao chake cha kwanza alichokifanya na wafanyakazi, akijaribu kueleza mikakati na mipango alionayo, na akaonyesha kwamba alikuwa na matumaini makubwa ya kampuni hii kusimama. Alipata upinzani mkubwa kwenye kikao na wafanyakazi wakionyesha kutokuamini kauli zake. Ikaonekana ni kama siasa siasa hivi, na analeta sera na mipango isiyotekelezeka. Na hofu hiyo kwa wafanyakazi ilikuja kulingana na historia kwamba hapo nyuma palikuwa na taarifa kama hizo, kulikuwa na maono, mapendekezo na mawazo yaliyokuwa yanaletwa kuonyesha kwamba kampuni itafufuliwa, lakini hapakuwa na mikakati iliyokuwa wazi, shirikishi na ambayo kiutendaji ilikuwa inaonekana kuwa inatekelezeka. Lakini alivyofafanua kwa kina, maana kilikuwa ni kikao kirefu kilichochukua muda mrefu na Akaweka wazi mikakati yake na namna ambavyo anategemea utekelezaji wake utakavyokuwa. Alifanikiwa kuwashawishi wafanyakazi wakaiona hiyo mipango kuwa inatekelezeka. Tunashukuru Mungu kwamba alichokizungumza alikiwekea muda, kukawa na stages kwamba katika stage ya kwanza naanza na hili, na akaomba wafanyakazi wampe ushirikiano. Ni kweli kwa muda mfupi, miezi 6 ya awali, wafanyakazi waliona kitu tofauti na ilivyokuwa nyuma, na hiyo sasa ikafufua matumaini yao na ari ya kumpa ushirikiano kwa kiasi kikubwa. Na mpaka sasa hivi tunapozungumza, mpango mkakati alionao wafanyakazi wameridhika na hawana mashaka naye. Kwa maana hiyo analeta njozi zake na maoni yake, wafanyakazi wanayachukua. Panapo kwenye uhitaji wa uboreshwaji wanatoa michango ya mawazo, na bahati nzuri ni meneja msikivu, anawasikiliza, na kwa kushirikiana pametokea mpango mkakati mzuri ambao unazidi kuishawishi wizara na hata serikali kufikia mahala pa kukubaliana na proposal anazozipeleka, na huo ndio uhai wa kampuni. Kwa kweli mimi binafsi kama meneja tawi pamoja na wafanyakazi nilionao tunakubaliana na utendaji wake kwamba ni mtu sahihi, amekuja kwa wakati sahihi, na anachokileta ni kitu sahihi ambacho kinatekelezeka kwa faida ya kampuni na Watanzania.
Hii ni kampuni ya huduma za meli. Wakati mwingine mtazamaji, nitakuja na tawi lingine kutoka Kigoma ama Kyela ili uweze kujua na kampuni hii inafanya nini huko. Kutoka katika kampuni ya huduma za meli nchini, mimi ni Edmond Ruta, Meli TV. Meli TV.